Naitwa Victoria Marijani, ninafanya kazi na shirika la Save the Children Tanzania kama msimamizi wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano. Katika siku hii ya kuadhimisha siku ya utepe mweupe ambayo kitaifa hapa Tanzania inaadhimishwa kila tarehe 15 ya mwezi wa tatu, sisi kama shirika la Save the Children pia tumeshiriki. Save the Children ni shirika ambalo linajihusisha katika kutetea haki za mtoto, lakini pia tunatekeleza shughuli mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo masuala ya elimu, masuala ya ulinzi wa mtoto, masuala ya afya na lishe, pamoja na kuhakikisha pia kwamba watoto na vijana wanashirikishwa katika ngazi, kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za serikali. Na Save the Children tuna miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika mikoa 13 ndani ya Tanzania bara na visiwani. Na katika shughuli zetu ambazo tunazitekeleza kwa kiwango kikubwa tunajihusisha na kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki yake ya kuishi, haki ya kujifunza, lakini pia haki ya kulindwa. Na tunahamasisha pia kuhakikisha kwamba mtoto anapata lishe iliyo bora ili apate ukuaji ulio mzuri, lakini pia aweze kuwa na maisha mazuri baadaye, na taifa pia liweze kuwa na rasilimali watu ambayo ina nguvu na ambayo ina tija baadaye. Na kama Save the Children katika masuala mazima ya ulinzi wa mtoto tunajihusisha na kuhamasisha watoto kujengewa mazingira wezeshi ambayo yanamfanya mtoto aweze kuwa na ujasiri wa kujieleza, lakini pia ujasiri wa kujua haki zake na kuweza kujitetea pale panapo haki zake. Haki ya mtoto ni pamoja na haki ya kupata elimu, haki ya kupata lishe bora, lakini pia haki ya kuweza kupewa nafasi ya kuishi kama mtoto. Anapokuwa na umri wa chini ya miaka 18 hawezi kuishi kama mtoto. Kwa hiyo kama kuna sera zozote ambazo ni kandamizi kwa mtoto, sisi kama Save the Children tunahamasisha zile sera ziweze kuboreshwa. Kwa mfano, masuala mazima ya ndoa za utotoni. Sera inasema kwamba ndoa za utotoni ni miaka 10 na ndoa za mtoto mtu anaweza akaolewa kuanzia miaka 15 mpaka miaka 18. Lakini hiyo katika miaka 15 18 wanasema kwamba anaweza kuoa au kuolewa ndani ya usimamizi. Sasa tunataka hata hiyo ndani ya usimamizi irekebishwe, iwe kwamba ndoa zianzie juu zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo sheria zetu lazima ziangalie swala la umri wa ndoa na lizingatie kwamba mtoto anapaswa akasome na aweze kupata zile haki zake za msingi. Lakini pia katika masuala ya unyanyasaji wa jinsia kwa wanawake na ukatili kwa watoto, tunajihusisha na masuala hayo kwa kuhakikisha kwamba tunahamasisha wanawake kutambua haki zao, lakini pia tunahamasisha watoto kutambua haki zao na kuweza kujieleza na kujitambua. Lakini pia tunayo mabaraza ambayo tunafanya nayo kazi, mabaraza ya watoto, ambao kupitia haya mabaraza watoto wana mahali pa kusemea. Lakini pia shirika limetekeleza pamoja na serikali vituo vinaitwa madawati ya jinsia, ambapo kwenye vituo vya polisi kumejengwa haya madawati ya jinsia ambapo watoto wanaweza kuripoti kesi zote za unyanyasaji, lakini pia wanawake wanaweza kuripoti kesi zote za ukatili wa kijinsia ambazo wanazipitia.
Naitwa Nancy Alois Kasembo, ni mwenyekiti wa Baraza la Watoto Mstaafu mwaka 2021-2023, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa bodi ya Save the Children Tanzania. Sisi kama kamati tuna kazi ya kushauri bodi juu ya nafasi ya kijana, lakini pia changamoto zinazowafikia vijana moja kwa moja. Kwa uzoefu wangu wa miaka yote mitatu kama mwenyekiti, lakini pia makamu mwenyekiti wa bodi ya Save the Children Tanzania, imenisaidia kuhakikisha napaza sauti za watoto lakini pia za vijana, kuhakikisha nafasi zao, lakini pia wanafikisha katika fursa na wanashirikishwa katika mambo yote yanayowahusu. Kama tunavyojua kwa sasa, sio tu kidunia lakini pia hata Tanzania kuna masuala kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia afya ya uzazi, masuala ya ukatili ambayo yanaendelea, na ni taarifa ambazo vijana na watoto wanatakiwa wapate. Sio tu taarifa, lakini ziwe taarifa sahihi. Kwa hiyo watoto na vijana wanapataje taarifa hizi? Ni kupitia sisi ambao ni wawakilishi wao kutoka kwenye mabaraza, lakini pia wawakilishi kutoka kwenye bodi ya ushauri. Mimi kama kijana, lakini pia kijana Bare, nina nafasi yangu hii Nafasi yangu hii kama kijana ninaitumia kuhakikisha kwamba ninatoa maoni chanya, lakini pia ninawakilisha vijana katika masuala yote yanayowahusu, ikiwemo masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa. Tunajua kuna champions wengi na vijana wengi ambao wamekuwa campaign masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, na wadau wengi kama vile Save the Children ambao wamekuwa wakitengeneza uelewa kwa vijana na watoto juu ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini namna gani ambavyo wanaweza kukabiliana navyo, masuala mazima ya ujasiriamali, masuala mazima ya lishe bora, lakini pia masuala mazima ya ukatili, namna gani watoto na vijana wanaweza kuwa vinara wa kupinga ukatili, lakini pia wakatoa elimu kwa vijana na watoto na wakaweza kupaza sauti zao na kuhakikisha wanatengeneza taifa ambalo ni salama kwa kila mtoto na kijana. Mimi kama kiongozi lakini pia kijana Barehe, kupitia platform mbalimbali ambazo tunakuwa tunahusishwa, kwa sababu sasa hivi serikali inakuwa inaandaa platform mbalimbali, lakini pia hata Save the Children ni moja wa wadau ambao wanapinga masuala ya ukatili wa watoto mitandaoni. Kwa hiyo kupitia zile platform mbalimbali ambazo tunakuwa tunapata, tunahakikisha kwamba tunatoa changamoto ambazo zinawakuta watoto na vijana. Sisi pia au mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wanatumia simu na mitandao. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani vijana kuna vitu ambavyo ni rahisi kwao kama ni mtego kuingia wakidhani ni fursa, kumbe sio fursa, na wanakuwa hawana taarifa sahihi. Kwa hiyo wadau kama vile Save the Children wamekuwa wakitusaidia sisi kutupa taarifa sahihi, lakini pia ni namna gani tunaweza kuwawezesha wenzetu kutoa taarifa sahihi. Mfano, labda nikiwa katika kundi la vijana, mimi nasoma chuo, kwenye chuo ninachosoma, nikiona mtu anatumia simu bila filters, kuna filters ambazo natakiwa kuweka kwa sababu mimi ni kijana, lakini nikirudi nyumbani na wadogo zangu, anaweza akahitaji simu kwa ajili ya kusomea labda kwa sababu ya access hajapata. Kwa hiyo ni naweza kumpa taarifa au namna gani ya kuaccess kuweka filters, kwa sababu wengi hawajui. Sio kwa sababu hawataki kujua, lakini matumizi ya science na teknolojia tumeyapata wengi tulivyokuwa wakubwa, kwa sababu tukiwa nyumbani haturuhusiwi kutumia vifaa hivi.
Kwa majina naitwa Agnes Mwabungulu, ninatokea halmashauri ya Bahi. Siku ya leo tulikuwa tunatekeleza miradi mbalimbali ambayo imewezeshwa na Save the Children. Miradi hii imetekelezwa katika halmashauri ya Chamwino pamoja na halmashauri ya Bahi. Save the Children imetuwezesha sisi kama halmashauri za wilaya hizi mbili kuwa na miradi mbalimbali, miradi ya lishe ambayo ni afya yangu maisha yangu, ambayo mradi huu umetekelezwa Bahi pamoja na Chamwino. Na katika mradi huu ambao unasaidia sana jamii, ambapo tumeweza kutoa mbuzi 244 kwa halmashauri ya Bahi, lakini 430 kwa halmashauri ya Chamwino. Na mbuzi hawa ni mbuzi wa maziwa, ambao mbuzi hawa wanapatia maziwa kwenye kaya, lakini pia yale maziwa yanaweza yakauzwa kwa ajili ya kupata mahitaji mbalimbali au kupata vyakula ambavyo vitakuwa ni vyakula mchanganyiko, kwa sababu katika masuala mazima ya lishe tunazingatia sana ulaji wa mlo mchanganyiko, ambao mlo mchanganyiko na makundi matano ya chakula. Kwa hiyo yale maziwa katika vile vikundi mbalimbali vinasaidia kupata ile lishe, lakini pia kuuza kwa ajili ya kupata vyakula vingine ambavyo vitafanya mchanganyiko wa makundi matano ya chakula. Lakini Save the Children pia wanatekeleza mradi ambao unaitwa Connect. Mradi huu pia unatekelezwa katika halmashauri ya Bahi pamoja na Kongwa. Mradi huu unalenga kuwasaidia mama vijana. Mama hawa ni ambao wana mimba ya kwanza, lakini pia ambao mama pia amezaa mara ya kwanza. Kwa nini inatekelezwa kina mama hawa? Ikiwa na lengo kubwa sana la kuwasaidia hawa kina mama ambao tunajua kwamba upatikanaji wa elimu kwao ni kidogo sana. Kwa hiyo unatekelezwa katika ngazi ya kituo, lakini kwenye jamii pia. Kwa hiyo tuna watoa huduma ngazi ya jamii ambao wamefundishwa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakina mama hawa. Wanaenda kwenye kaya, wametengeneza vikundi mbalimbali, wanawapa elimu za uzazi wa mpango, ambapo mama atakapojifungua basi atapata huduma ya uzazi wa mpango baada ya kujifungua, ili muwezeshe mama huyu kuweza kunyonyesha mtoto wake katika miaka ambayo atachagua, lakini pia kuwa na afya bora, lakini kubwa zaidi ili mama huyu tunamkuza pia katika uchumi ili aweze kutekeleza majukumu yake kama mwanamama ambaye amekosa fursa mbalimbali kutokana na kukosa elimu ya uzazi wa mpango. Lakini pia tunatoa huduma ambazo huduma zinazozingatia utu, heshima, staha na jinsi. Kwa halmashauri ya Bahi tulikuwa hatuna kabisa hii huduma, Lakini wadau wa Save the Children katika mradi wa Connect wamewezesha halmashauri kufundisha vituo 15. Na kwa sasa huduma zimekuwa ni nzuri kwa sababu huduma hizi zinazingatia utu, heshima na staha, ambapo sasa tunaona kuna ongezeko la wateja katika vituo vya kutolea huduma wanaokuja kujifungua, lakini katika huduma mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana Save the Children kwa kutuwezesha sisi kama halmashauri hizi tatu, halmashauri ya Chamwino, halmashauri ya Bahi pamoja na Kongwa, katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo ni manufaa kwetu sisi, lakini pia na kwa jamii ambazo tunazihudumia.